Kabisa kabisa, wananchi wengi hawaonagi thamani ya mti ukiwa kama vile ulivyo, isipokuwa uwe umeshakuwa mkubwa, wakati umeshakatwa mbao, wakati unapouzwa. Kwa hiyo kiongozi kama huyu pamoja na nyie kwa nafasi zenu kuchukua muda wenu kwenda kufanya ile shughuli, hakika mmefanya tendo la kiimani. Nawashukuru sana kwa sababu hili swala sio swala la kazi tu, sio swala la chama tu, ni swala la uhai. Sisi kama wazazi tunajulikana kabisa kwamba ni chungu, si ndio? Tunabeba mimba, tunazaa, tunalea. Kwa hiyo hata kupanda miti manake tumechangia uhai wa viumbe vyote vilivyoko duniani, kwa sababu hapa nazungumza na pumua ni kwa sababu mti huo upo hapo. Hewa chafu, hewa safi, nyie nyote mnajua kazi ya mti. Kwa hiyo niwapongeze sana wanamikeko kwa hii hatua, na niseme wazi kabisa mwenyekiti kwamba maadhimisho ya wiki ya wazazi ndani ya kata ya Mkuranga yameadhimishwa kipekee sana na yameleta maana kubwa sana, na inaonyesha ni kwa namna gani Mkuranga tunatembea ndani ya viatu vya mwenyekiti wetu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu wakati anaingia kwenye mwaka 2022 nafikiri 23 alikuja na mpango mkakati wa kusema kwamba tuwe na Tanzania ya kijani. Bado anaendelea kuwa kinara wa masuala ya uhifadhi wa mazingira. Tumetembea na hiyo, na hata sasa hiyo inatufahamisha kwamba bado hatutoki kwenye misingi, maelekezo, kanuni na miongozo ya chama. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi sote wazazi tunayo mambo mengi sana tunayajua, lakini majukumu makubwa tulionayo ni masuala ya maadili, lakini pia tunayo kazi ya kuhakikisha tunachochea masuala ya elimu, masuala ya afya na masuala ya mazingira kwa ujumla. Hayo yote ni majukumu yetu wazazi, tusichoke. Tunajua kabisa tuna mambo mengi, inabidi tulete chakula mezani, inabidi tufanye hiki, na watoto ni jukumu letu kubwa. Tukishakuzaa tunalea, baada ya hapo tunashauri. Tusichoke kukaa kwenye nafasi yetu ya kushauri, lakini tusichoke kukaa kwenye nafasi yetu ya kulea, lakini tusiache kupata watoto, kwa sababu watoto ndilo taifa la leo na la kesho. Kuna watu wengine sasa hivi wanasema hawataki kuzaa, hawataki kufanyaje. Tusipozaa sisi tutapataje wakina Mheshimiwa Adili baadaye? Umeona, leo nilikuwa nasikia jinsi ambavyo nyota ya mwenyekiti wangu inavyowaka. Kwa hiyo tunahitaji vitu vya namna hiyo, akitoka nani afuate nani, akitoka nani afuate nani. Sasa kama huyo wa kufuata hayupo na inabidi apatikane kutoka kwetu, nina uhakika sisi tutalaumiwa. Kwa hiyo wazazi wa Mkuranga niwapongeze sana. Kitendo cha kukaa pale tunapanda miti inaonyesha ni kwa namna gani tuko tayari. Tuko tayari kwa ajili ya jamii ya sasa, lakini pia tuko tayari kwa ajili ya jamii ya kesho. Misitu nini, mazingira unapohifadhi ni kwa ajili ya kizazi cha sasa na kwa ajili ya kizazi kijacho. Sasa hivi tunayo dira ya 2050. Ile dira ya 2050 ina malengo matatu. Malengo yote matatu yanatuhusu. Lakini lengo la pili na lengo la tatu ni malengo ambayo yani tumepewa kama vile sisi tuyafanye. Kwa sababu lengo la tatu linahusisha masuala ya uhifadhi wa mazingira na kustahimili masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Na sisi ndilo jukumu letu kubwa, si ndio jamani? Ndio. Si ndio masuala ya uhifadhi wa mazingira? Kwa hiyo sote kwa pamoja tujue tunayo kazi ya kukamilisha malengo ya 2050. Lakini kwenye lengo la pili ambalo linahusisha masuala ya ustawi wa jamii, sisi wenyewe ndio ambao tunadili na jamii. Sisi wenyewe ndio tunaoizaa jamii, tunayoilea, tunayoitunza na kuiongoza. Kwa hiyo sisi kama wazazi tunayo kazi kubwa sana ya kuhakikisha jamii ya Watanzania inastawi, inakuwa na umoja, inakuwa na mshikamano, lakini inakuwa na uzalendo.